Wakaribishe madhabahuni pa Bwana. Fungua kinywa chako, tafute uso wa Mungu kwa toba na rehema, ili Mungu apate kusema nasi na tuombe. Mtakatifu Mungu wetu, Baba, katika jina la Yesu, tunaendelea kushukuru kwa ajili ya wema na fadhili zako. Asante kwa ajili ya jioni hii tena ambayo Mungu umetukubali ili tupate kuyaingia malango yako. Wewe ni Mungu unayejua mateso yetu. Wewe ni Mungu unayejua kuhangaika kwetu. Na wewe ni Mungu unayejua kila vita ambayo adui ameinua kwa ajili yetu. Iko haki yetu kubwa ambayo imefichwa na adui, ambayo Mungu alikusudia mema kwa ajili yetu. Lakini tazama adui anaposhindana na maisha yetu. Tazama adui anaposhindana na haki yetu. Lakini Baba, tunakuja mbele zako tukijua umetuumba wa thamani tena wa maana kubwa. Tunanyenyekea mbele zako kwa toba tukiomba rehema. Utukubali tena jioni ya leo ukapate kusema nasi. Utuondolee uovu na dhambi zetu zote. Tunakataa kila ushirika na adui. Tunakataa kila maagano na maroho ya mapepo na majini. Tunakataa kila namna ambavyo tunamilikiwa na hao mafrimason na wachawi na waganga. Tunaikataa mikataba yao. Tunakataa maapizo na manyuizo yao. Tunakataa ushirika pamoja na vyama vyao. Lakini Baba, tunajikabidhi katika chama cha Yesu Kristo. Damu yako ya rehema ikatukomboe. Damu yako ya rehema ikakomboe watoto wako. Damu yako ya rehema ikakomboe nafsi zetu. Ukawatoe watoto wako mashimoni, ukafungue macho yao ya rohoni, ili Baba katika jioni leo wakapate kukusikia, iliyo haki yao ikapate kurejezwa kwa haraka. Ninawainua watoto wako mikononi mwako nikiomba wema wako na upate kuthibitika katikati ya watoto wako. Ninawaombea damu yako ya rehema ikapate kuwatakasa na kuwafungua kila walipofungwa na adui na kataa, na iachilia damu yako ikapate kufungua kila kazi za adui, ikaondoshe kila vikwazo na kila viambaza, na iachilia damu yako ya rehema ikapate kuwatendea watoto wako. Ninazitakasa fahamu za watoto wako, inaitakasa mioyo ya watoto wako Mungu, na iachilia madhabahu katika nguvu ya damu yako ya rehema, ukatuvike mamlaka na nguvu jioni ya leo tena tunaposogea kwa neno, tunaposogea kwa maombi. Baba, na wakabidhi kila mmoja mikononi mwako. Hao walioko mbali wanaotufuatisha kwa YouTube, wanaotufuatisha kwa Facebook, inawakabidhi mikononi mwako sasa. Neema yako na ikawe katikati ya kila mmoja, ukajibu mahitaji ya watoto wako jioni hii. Na bariki waimbaji, vibariki vyombo, na kusi Mungu tulivu wako kawe pamoja nasi tunapoanza sasa, tuione neema yako na hata mwisho wake tuone majibu yatokayo kwako, katika jina lako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na sote tuseme amen. Amen. Basi ni wakaribishe waimbaji, nikaribishe kanisa, karibuni na tumwabudu Mungu wetu.
Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu.
Wako, shika kifua chako, sema: Bwana Yesu, ninatamani kusema nawe jioni ya leo. Yesu, ninatamani kusema nawe jioni ya leo. Kila roho inayofanya vita na moyo wangu uniondolee. Roho za mapepo ninawakataa kwa jina la Yesu. Roho za mapepo, roho za wachawi mliokamata moyo, achia moyo wangu kwa damu ya Yesu. Achia moyo wangu kwa damu ya Yesu. Achia moyo wangu kwa damu ya Yesu. Roho za wachawi, roho za Freemason, roho za waganga mliokamata moyo, achia moyo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila roho iliyokamata ufahamu, kila roho inayozuia nguvu ya maombi, ninakuamuru kwa damu ya Yesu, achia moyo, achia fahamu zangu. Mapepo, wachawi, toka, achia, achia moyo wangu kwa jina la Yesu. Mungu, ninakuomba kwa jina la Yesu ufungue nguvu, nguvu ya ndani, nipate kusikia neno lako, nipate kusema nawe kwa jina lako Yesu na kwa damu yako Yesu. Sikia kuomba kwangu na kanisa useme amen.
Hatua, hatua, hatua moja zaidi. Mwokozi, nipe hatua moja zaidi. Imba hatua, hatua, hatua moja zaidi. Mwokozi, moja.
Endelea kumtukuza Mungu kwa hayo makofi ya mashangilio. Pigie Mungu hayo makofi tena ya shangwe. Pigie Mungu vigelegele na sifa mbele zake. Haleluya. Nikukaribishe uketi. Karibishe uketi kwenye uwepo wa Mungu. Nitasoma neno kutoka Mwanzo sura ya 30. Mwanzo sura ile ya 30 kuanzia mstari wa 37. Mwanzo sura ya 30 kuanzia mstari wa 37 umeandikwa: Yakobo akatoa fito za mlubna mbichi na mlozi na mwaramoni, akazibabua maganda, mistari myeupe ionekane ndani ya hizo fito. Akazisimika fito hizo alizozibabua katika mabirika ya kunyweshea maji. Pale walipokuja wanyama wanywe, wakachukua mimba. Walipokuja kunywa Wanyama wakapata mimba mbele ya hizo fito, wakazaa wanyama walio na milia na madoadoa na marakaraka. Na Yakobo akawatenga wanakondoo, akazielekeza nyuso za makundi zielekee wale waliochukua, na kila aliyekuwa mweusi katika wanyama wa Labani akaweka kando wanyama wake mwenyewe. Wale waliopata mimba wanyama wenye nguvu, Yakobo akaziweka zile fito mbele ya macho ya hawa wanyama kama mabilika, ili kwamba wachukue mimba katika zile fito. Lakini wanyama walipodhoofika hakuziweka zile fito. Basi wale dhaifu walikuwa wa Labani na wenye nguvu walikuwa wa Yakobo. Kwa hiyo mtu huyo akazidi mno, akawa na wanyama wengi na vijakazi na watumwa na ngamia na punda. Basi Yakobo akasikia maneno ya wana wa Labani wakisema, Yakobo amechukua mali yote ya baba yetu, na kwa mali ya baba yetu amepata fahari yote. Yakobo akaona uso wa Labani ya kuwa hakumtazama vema kama jana na juzi. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ujumbe ambao tunaendelea kutembea nao yule unaosema kwa mjomba hakuna urithi. Lengo kuu la ujumbe huu ukiwa ni kukuandaa ili uelewe nguvu ya kumiliki iko mikononi mwako. Watu wengine wote wawe wema au wawe wabaya, wataingia katika programu ambazo kwa asili zimeanza na wewe. Napoona Mungu amekupa neema ya kufika kwenye hayo maeneo, usifike mahali ukawatazama watu kwa nafasi zao na wakuwatazama ukatamani nafasi walizo nazo. Lakini kitu ambacho natamani unielewe ni hiki: maisha yanatengenezwa na wewe. Hata kama unajaribu kufikiri kwa mila na desturi na kwa utamaduni ya kwamba yuko mtu aliye na haki kwa mazingira, kwa uhusiano, ya kwamba yeye ana wajibu wa kukusababisha uwe jinsi ulivyo, lakini kulitimiza kusudi la nguvu ya maisha yako inakutegemea wewe. Ninarudia tena, aliye na haki au aliye na mlango wa kufanikiwa, huo mlango uko mikononi mwako. Haijalishi udhaifu wa watu wanaokuzunguka au haijalishi nguvu ya watu wanaokuzunguka, lakini ili kufanikiwa inakutegemea wewe. Na siku zote nimekuambia lazima ujiwekee malengo kwenye maisha. Nimepata nafasi ya kwenda masomoni, lazima ujue kwa nini unakwenda masomoni. Lazima ujue utakuwa kule masomoni kwa muda gani, lakini pia ufahamu wajibu wa shule unayoiendea. Walimu wana wajibu gani na wewe una wajibu gani? Usipojua utakwenda masomoni, na ukifika masomoni utaacha kukaa darasani, na walimu wataanza kufukuzana na wewe, mara uko visimani, mara uko mapolini, mara uko vichakani, mara uko kwenye mabaa, mara uko wapi. Walimu wataanza kukimbizana na wewe, ni kama vile maisha wanayoyaandaa ni ya kwao. Lakini mwisho wa siku wao watapata mishahara kwa sababu ada utalipa, lakini wewe utarudi, azima yako haijafikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa nazungumza na marafiki zangu fulani, ni wanafunzi wa chuo kikuu. Kaambia chuo kikuu kuna bahati mbaya moja, kunaeleweka ni elimu ya watu wazima. Kwa hiyo yule unayefikiri atakulea na kukushauri, mtakwenda kukosea naye. Yaani huku chini unaweza kukuta watu wakwambia usinywe pombe, lakini ukifika level ya chuo kikuu, zinapotoka posho za wanafunzi, utakaa na mwalimu. Mwalimu anakunywa na wewe unakunywa, maana naamini ni mtu mzima. Kwa hiyo kwenye hayo mazingira, mwanafunzi ambaye hajaenda na malengo atatoka amevutwa na kubuluzwa na malengo mengine, atatoka ameharibikiwa. Lakini ninapozungumza kwa mfano wa shule, kwa mfano wa chuo, ni jambo hilo hilo kwenye maisha yetu ya kawaida. Unapopata neema kuingia kwenye malango ambako Mungu amekupa neema ukaishi humo, nawezekana ni kwa ndugu, nawezekana ni kwa umeenda kama mtumishi, umeenda kama house girl, house boy, umekwenda kama mtumishi wa kutumika kwenye maduka ya watu, kuzishika biashara za watu, lakini mahali popote umeajiriwa kwenye kampuni, umeajiriwa kwenye ofisi, neno langu kubwa huwa ni hili: akili ya kufanikiwa iko kwako, kusababisha mahali ulipo paweze kuwa pa baraka, pakakupa manufaa. Ile nguvu na ule uweza uko mikononi mwako, lakini sio kwa hao unaowatazama. Aliyekusababisha usije ukafikiri ni kwa sababu ya umasikini wa wazazi ulionao, na kwa wengine labda aliyekusababisha ukafikiri ni kwa sababu wazazi hawapo, kwa unahangaika kujitafutia vibarua. Wako watu wanaotafuta vibarua hawapati. Lakini hatua ya kwanza uelewe neno hili, uko mahali ulipo kwa sababu ni ratiba ya Mungu. Na mara kadhaa nimesema maisha yana vituo. Mungu ametupa vituo, tunaishi kwa vituo, na kila kituo ulipo kina maana kwa habari ya kituo kinachofuata. Yale unayoyatumikia kwa kituo hiki yana maana kubwa kwa habari ya kituo kijacho. Ukiharibu kwenye kituo cha leo, inaharibu kituo cha kesho. Lakini ukajua kuishi kwa mipango, ukaishi kwa malengo, ukijua leo inatengeneza kesho, ukatumika kwenye kituo cha leo vizuri, baraka yake ni kwamba kituo cha kesho kitakuwa cha baraka kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni lazima ujue kuishi kwa malengo. Hatufanikiwi kwa sababu ya fedha tulizonazo. Hatufanikiwi na kuwa na maisha mazuri kwa sababu ya nguvu ya watu tulionao. Ingelikuwa tunafanikiwa kwa sababu ya nguvu ya watu tulionao, sisi wengine tungekuwa wa mwisho kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Inarudia tena, ingelikuwa tunaishi kwa sababu ya nguvu ya watu tulionao, tuko watu ambao tusingeweza kufanikiwa. Hata wazazi wetu walikuwa wanasema, wanangu sikilizeni, hatuna biashara, hatuna uchumi wa aina yoyote ambao tunaweza kuwasaidia, lakini tumewapeleka shuleni, someni. Siko umenielewa maneno ninayozungumza. Walikuwa wanasema hatuna fedha, hatuna utajiri, wala sisi wafanya biashara, lakini tumewapeleka shuleni, someni. Unasoma shule, ukirudi kusema naomba viatu, mahali pa kwanza pa kununua ni kwenye mitumba, hakuna kiatu cha special cha dukani. Kienda unaomba nguo. Nakumbuka hata kipaimara changu, acha nisikielezee tena. Lakini kila unachokitafuta utapewa kile ambacho kila mmoja anaweza kupata. Wakati mwingine mpaka tukawa tunapata shida, hawa wazee, hawa wazazi, ukiwatazama ni kama sio kwamba hawana kabisa, lakini kwa nini namna hiyo? Leo huwa tunafahamu maana ya kipindi kile ambacho tuliishi maisha ya kukosa.
Kwa sababu kila ambacho tulikikosa kwa wakati ule leo tunacho. Leo huwa unakaa mpaka unauliza hivi nile nini? Yaani sio nileje, unajiuliza nile nini? Ndio maswali unayojiuliza leo. Leo unajiuliza niende wapi, lakini uko wakati ambao kila ulipotamani kupata hukupewa, na wakati mwingine sio kwa sababu hakipo, lakini walitufundisha kukosa ili tujifundishe kesho kupata kwa ajili yetu. Leo tukikaa tunajua kwamba baraka inapatikana wapi. Leo tunajua nikitaka nipate nifanye nini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali tulikopitishwa, kuna vituo tulivyopita, lakini vituo hivi tunavyopita, narudia tena, kila kituo kina mazingira yake, na wengine ni vituo vizuri sana, hao wana heri, lakini kuna wengine ni vituo vibaya sana. Katika yote ninayoyazungumza, narudia tena, uwezo wa kufanikiwa uko mikononi mwako. Na hiyo ndio akili, na hicho ndio kitu ambacho natamani upite nacho. Ninapokuambia kwa mjomba hakuna ulisi, lakini nilikwambia mjomba ana nafasi zote kwenye maisha yako isipokuwa ulisi. Thamani ya mjomba ni wakati yuko hai. Ukiomba chakula utapewa, ukiomba kwenda kusoma utasoma, atakutetea kwa sababu anakujua, atakupa nafasi kwa sababu anakufahamu. Lakini siku akilala mauti, yale yote uliyomtumikia hautayaona kwako, lakini wakati wako wa kutengeneza maisha yako yenye nguvu ni wakati mjomba yuko hai na mjomba akiwa mzima. Bwana Yesu asifiwe. Maana urithi unatolewa baada ya kuwa tumezika, ndio tunagawana mirathi. Kwenye mirathi ndio wanasema nani ni warithi. Tunapozungumza maana yake baada ya kuwa majira haya yamepita kwako, ndipo haki yako inapoonekana. Na kwa sababu hiyo narudia na nitarudia kabla sijapiga hatua, ya kwamba uweza wa kufanikiwa. Jana nilisema ishi kwa adabu, ishi kwa nidhamu. Ukikaa kwenye nyumba ya mtu, jiulize mara mbili, kwa nini Mungu ameruhusu nikaingia kwenye hii nyumba? Ukiingia kwenye nyumba ya mtu ukapewa nafasi yoyote, jiulize, kwa nini Mungu amenipa nafasi nikaingia kwenye hii nyumba? Mungu ametaka nini? Ukifahamu jambo hilo, ya kwamba kile kibali kwenye hiyo nyumba kinakutegemea wewe, kwa sababu hao wenye nyumba wapo na mali zao wanazo na kazi zao wanazo, ili zitoke kwao kuja kwako. Nilisema jana, lazima ujifundishe kuuhamasisha moyo wa huyo mtu ili akuelekee wewe. Aache kuwatazama watoto wake, akutazame wewe. Aache kuwatazama wenzako mliozaliwa pamoja, akutazame wewe. Ni lazima ufanye jambo la ziada. Kuna vitu vya kawaida vya kibinadamu tunaweza kuvipokea, lakini viko vitu vya ziada ambavyo huwezi kuvipokea mpaka umetumika kwa nidhamu, umetumika kwa moyo, umemdhihirisha Mungu kwa nafasi yake, utavipokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Pungie mkono namna hii kama umenielewa. Hakuna mwanadamu anayeweza kushindwa, lakini kushindwa kunatengenezwa na tabia zetu. Tabia yako inaweza kusababisha ukashindwa au ukafanikiwa, wala sio kwa habari ya watu wengine. Narudia tena, kushindwa kunategemea tabia zetu, namna tunavyoishi katikati ya maisha ya wengine. Lakini ukijua umeumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura yake, unabeba vipawa ambavyo kwa asili vimeumbwa na Mungu. Ukikaa kwenye nidhamu na kwenye utaratibu, hakuna kushindwa kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama nisikia nipungie mkono namna hii. Maandiko yanasema Yakobo akaingia kwenye nyumba ya Labani. Labani akauona utumishi wa Yakobo kwamba ni mzuri. Baada ya mwezi, Labani akamwambia Yakobo, Ni wewe ni mjomba, ndio, ni mifupa yangu, ndio, lakini je, utaendelea kunitumikia bure? Sema mshahara unaotaka nikupe. Yakobo akakumbuka ya kwamba ametumwa nyumbani na ajenda ya mke. Yakobo akamwambia mjomba, nipe Raheli nitakutumikia. Mjomba akasema miaka 7 ndiyo mahali kwa ajili ya Raheli. Yakobo akaingia kibaruani miaka 7. Kuna kitu nataka nikuonyeshe hapo. Yakobo akatumika kwa miaka 7. Mwaka wa 7 ulipotimia, anasema Labani akafanya sherehe ya usiku. Jana nilisema na nikasema siamini kwamba ilikuwa ni ya kawaida, kwa sababu Raheli na Lea Yakobo alikuwa anawajua na ameishi nao kwenye nyumba moja kwa miaka 7. Kwa vyovyote kuna ziada. Na jana ndio nikasema makubaliano yanayofanywa katikati ya pombe ni hasara. Hata sheria ya nchi inasema mtoto mdogo, kichaa na mlevi hawaruhusiwi kufanya mkataba. Mtoto mdogo, kichaa, mlevi hawaruhusiwi kufanya mkataba. Mtoto katika udogo wake, kichaa katika ukichaa wake, mlevi katika ulevi wake. Akiwa amelewa haruhusiwi kufanya mkataba. Yakobo akaufanya mkataba kwenye sherehe usiku. Anaamka asubuhi, yamekwisha. Anapotazama ni Lea, sio Raheli. Pombe imetoka, akili imerudi. Ndio anamfuata mzee. Sasa tulikubaliana nini mzee? Mbona hii biashara sio yenyewe? Huyu niliyemkuta asubuhi sio yeye. Yaani usiku wote mpaka asubuhi. Anashituka kumekucha kwamba sio mwenyewe. Mzee anaambia, sikia, hatujawahi kuwa na utaratibu huo kwetu. Kila hizi tu. Hatuwezi kumtoa mdogo kabla ya mkubwa. Mzee kafanya biashara kamaliza. Yani ningetumia Kiswahili cha kawaida, hii ngoma ilikuwa inamuozea nyumbani. Mzee ashafanya biashara amemaliza. Anaambia ukitaka saba mingine, kwa sababu moyo ulipenda. Akaingia kwenye biashara ya pili miaka 7 ya pili, akapata hasara ya miaka 7 kutumika mara ya pili. Alipomaliza mara ya pili akapewa mke yule ambaye alimkusudia. Alipofanikiwa kupata mke, ndio akili inafunguka sasa kwamba kumbe natakiwa niishi maisha ya kwangu. Akamfuata mjomba, akamwambia, mjomba, naomba sasa unipe wake zangu na watoto wangu niondoke. Mjomba anamwambia, sikia, tangu umeingia nyumbani mwangu kila kitu kimebarikiwa, mifugo imeongezeka, mali zimeongezeka, nimepata heshima na nguvu, nimekuwa tajiri kwa sababu yako mjomba. Sasa leo ukiondoka mjomba, hasara kwangu. Hebu mjomba sema unataka mshahara gani mwingine nikupe? Yaani wa kwanza washazurumiana, wamepeana na mali ambazo hawakupatana. Wanaingia mara ya pili, mjomba anasema, mjomba, nimefanikiwa ulipokuwa pamoja nami, usiondoke. Wakaingia tena, akatazama, akasema, mjomba, sawa, sasa unisikie, kama utanielewa nitakutumikia tena. Sawa, haya unasemaje? Anasema, mara hii nitaingia kwenye wanyama wako wale wote wenye malaka malaka na madoa madoa, yani ile mbegu ambayo ni kama ilikuwa haizai inazaa kwa bahati mbaya. Nitaingia kwenye wanyama wako, halafu wale nitawatoa. Atakayezaliwa tena mbegu hiyo ni wa kwangu. Sasa tuna balance mahesabu. Wale wenye malaka malaka, wenye madoa madoa, Yani wale ambao ukifuatilia hiyo historia ni wale wanyama ambao walikuwa hawazaliwi kwa wingi, yani wanazaliwa kwa bahati mbaya. Wale ndio nitawatoa. Watakaoanza kuzaliwa hao hao wa bahati mbaya hao ndio watakuwa wa kwangu. Labani akafurahi kwa sababu akajua sasa amejifunga, akajua sasa atamtapeli. Labani akafurahi. Yakobo akaingia kwenye mifugo akachambua wale wote wenye madoa madoa na malaka malaka, akawachukua akawapa watoto wa Labani, wakawaondoa. Yakobo akaendelea kuchunga mifugo iliyobaki. Mara hii Yakobo anakumbuka pombe ilimpa hasara, akapata mali iliyokuwa sio yenyewe, ikamuongeza hasara ya miaka 7. Maandiko anasema mara hii hakuanza kwenye mchezo wa kwanza, akashuka bondeni, akatengeneza madhabahu, akachukua fito za Mlubna Amwamoni, akaziweka, akazipanga, akatengeneza madhabahu, na kutoka kule kwenye madhabahu akaziagiza nguvu za Mungu ili zikutane na wale kondoo. Sio kama unanielewa ninachosema. Mara ya kwanza alipata malipo yake usiku, kuamka asubuhi pata potea. Mara hii akajua hapana, tumekubaliana mishahara hii kabla sijafanya chochote. Akashuka kwenda kutengeneza madhabahu. Alipoijenga madhabahu, akaitengeneza madhabahu, akaitamkia, akaitengeneza kwa picha ya mishahara waliokubaliana, akaitamka juu ya madhabahu, na kutoka kule ndipo sasa akaziamuru zile nguvu za Mungu. Anasema akawachukua wanyama katika muda wa kunywa, walipokwenda kunywa maji kule kisimani chini, akazitengeneza zile madhabahu na zile fito zilipokuwa akaziamuru, walipokunywa yale maji kwenye ile madhabahu waliotengeneza, kila walipozaa wakazaa wale ambao walikuwa hawapo, wenye malaka malaka na madoa madoa. Kila walipozaliwa wenye nguvu wakawa wenye malaka malaka na madoa madoa. Kutoka wapi? Madhabahuni, madhabahu ambayo Yakobo aliitengeneza. Na wala hakutengenezea ile madhabahu nyumbani kwa Labani, lakini alitengenezea madhabahu mtoni wanaokwenda kunywa wanyama, nje ya madhabahu za Labani, kwa sababu Labani alikuwa na madhabahu zake. Na Yakobo alipojisahau akaishi katika maisha ya Labani, akapata hasara. Na ndio hizo sasa, aliyemtaka hakumpata, akapata asiyemtaka, akalazimika kupoteza miaka mingi. Lakini mara hii akasema no, haitakuwa kama mara ya kwanza. Walipokubaliana mishahara, Yakobo akajenga madhabahu, na Yakobo akampa Mungu wake nafasi, na katikati ya madhabahu yake ndipo akaziamuru nguvu za Mungu, na nguvu za Mungu zikafanya. Na ndipo mara hii kila kilichozaliwa kikawa cha Yakobo, hakikuwa cha Labani. Labani akahangaika kwenye madhabahu zake patupu, akaweka na mauchawi yake patupu. Kila wanaozaliwa dhaifu wakawa Labani, wanaozaliwa wenye nguvu wakawa Yakobo. Kwa sababu gani? Yakobo mara hii akamjitegemeza, Yakobo akamkumbuka Mungu wake, akampa nafasi, na alipompa nafasi Mungu akamuondolea hasara, akaruhusu majira ya faida kwa ajili yake. Nilisema siku ya jana kwenye nyumba tulikopewa kulelewa, wako wengi hasara zimeanzia kule. Kuna wengine mpaka leo hawaolewi, sio kwa sababu ya ubaya walionao, lakini kuna mambo walikutana nayo walipokuwa kwa mjomba. Kwa sababu tunafahamu, nawezekana uliyejaribu kutazama imani yake, ukatazama ni ndugu, ukatazama na uhusiano na ukatazama, kwa hiyo katika hayo ukajitegemeza mikononi mwake. Na ulitoka mahali ambako ukuchua wakati huo ile nguvu ya Mungu ambaye unapaswa kumtumikia. Na wengine walipoingia kwenye hizo nyumba za kulelewa, huko ndiko madhara yalikoanzia. Na wengine wakatamkiwa maneno mabaya, hautaolewa. Unashangaa anayekuambia hayo maneno ni mjomba wako, anayekuambia maneno ni mama mdogo, mpaka unashangaa. Lakini kuna maneno magumu yametoka kule. Kuna wengine kutoka kule wakaambiwa hata siku moja hutakuja ufanikiwe. Kuna mmoja akanambia aliambiwa atakuwa mbwa, sijui ni kitu gani, na kuna maneno magumu, lakini mbwa lilikuwa katikati yake.
Likiweka kwamba atakuwa mzurulaji, anasema tangu nimetamkiwa mchungaji mpaka leo sioni kufanikiwa na hangaika kwa sababu ya maneno niliyoambiwa. Kuna wengine wakaambiwa, mwanangu, nakuona una juhudi lakini hutaolewa. Unashangaa naye kuambia nichanganya maneno, lakini kuna vitu vimetamkwa, na baada ya kuwa vimetamkwa vimeumba maisha ya watu. Wa kwanza sio wewe. Ninatamka habari ya Yakobo, alikaa nyumbani mwa Labani na yeye alipata hasara mpaka alipotambua ya kwamba Mungu wa baba yake ndio Mungu halisi kuliko huyu ambaye leo anakutana naye kwa Labani. Yakobo akajua huu sio muda wa kudeka, sio muda wa kudeka na Labani, nikiendea nitapata hasara, kwa sababu hata wake aliyooa ni wake wa mchawi, wale wakina Raheli. Huyo Raheli ambaye alimpenda kwa moyo, aliyemsababishia hasara ya miaka 7, huyo Raheli siku anatoka kwa baba yake, soma kwenye maandiko, aliondoka na uchawi wa baba yake. Mpaka baba anatafuta, jamani, Yakobo anataka kupigana naye, mbona umeondoka na miungu yangu? Yakobo hajui, lakini kumbe amebeba mke mwenye uchawi. Na huko mbele maisha ya Yakobo kuna maeneo yakapata shida. Nenda kwenye Mwanzo 35, ndipo Mungu anamwambia Yakobo, panda tena uende Beteli, kule nilikupatanisha na ndugu yako Esau ili nipate kukubariki. Yakobo anapanda mara ya pili, na mara ya pili ndipo Yakobo anafanya ibada, anamaliza, Raheli anazaa na kufa, anatoka kwenye maisha ya Yakobo. Mpaka ilazimu Mungu kuingilia kati, na akamtuma panda madhabahuni. Yakobo akaenda akafanya ibada. Alipomaliza kwenye ibada, nenda ukasome anzia Mwanzo 35, nenda kule mbele. Baada ya ile ibada ambayo Mungu alimwambia nataka nikubariki, ndipo anamaliza ibada, Raheli anazaa mtoto, anabisha ambaye ni Benjamin, lakini Raheli anakufa. Lakini ukifuatilia ndiye Raheli aliyetoka na miungu ya baba yake, yale mauchawi. Humo katikati kuna mambo mengi sana kwenye familia ya Yakobo. Nasema nini jioni ya leo? Ninapozungumza habari ya kwa mjomba hakuna urithi, ninaposema na wewe katika jioni ya leo, ninajua yako mengi ambayo haupiti kwenye mateso, unapita kwa bahati mbaya. Kuna mahali fulani kwenye vituo ulivyopita na watu walikutamkia maneno, na ndio maana hata umeolewa lakini huna amani na hiyo ndoa. Kuna mahali umeajiriwa kwenye ofisi, hao wenye ofisi aina ya madhabahu zao. Ndugu yangu mmoja akaajiriwa mahali kwenye ofisi fulani, na wale watu kila majira fulani ya mwaka wanachukua mbuzi. Wakimchukua mbuzi wanamchinja sikio, wakimchanja masikio anaanza kumwaga damu, anazunguka kwenye ile ofisi yao, mbuzi anamwaga damu, anahangaika, na mwishoni ndipo sasa wanamkamata wanamchinja, inatengenezwa supu, wanapewa watumishi wote kwenye ofisi. Lakini mbuzi anayechinjwa asili yake anachanjwa kwanza masikio, anapomwagika damu wanamwacha ateseke, atazunguka anamwaga ile damu kwenye ofisi, anamwaga damu, na mwishoni ndipo wanakamata wanamchinja. Wakimaliza kumchinja ndipo wanamtengeneza supu, wanapewa watumishi wanywe. Watumishi wanafanya kazi we, wanapata mishahara, anayetajirika mwajiri. Watumishi wanafanya kazi we, wanapata mishahara, anayetajirika mwajiri. Fanya ufanyalo, hakuna kupiga hatua. Kuna mahali fulani uchumi umeshikiliwa, kuna mahali fulani uchawi umetendeka, na yatamka hayo machache, lakini wako wengi ambao mateso unayopita nayo sio kwa bahati mbaya, kuna mahali fulani. Lakini Yakobo akatambua, ninapata hasara kwa sababu nimekaa kwenye madhabahu za Labani, nimeacha kujenga madhabahu ya baba ambayo niliijenga Beteli, lakini ndio nilitumwa nayo kutoka nyumbani. Akarelax kwa Labani, akapata hasara. Aliposhituka ndipo nguvu ya Mungu ikaambatana pamoja naye. Na watu wanaingia kwenye ofisi, unapata ajira, malimbuko ni ya kwako, fungu la kumi ni la kwako, lakini hujajua kwamba kazi ya hizo sadaka ni kuitenga kazi yako, kuikabidhi madhabahuni ili Mungu ahusike na kazi yako. Kitazama mshahara unatoka, unasema pana, mambo yatakapokaa vizuri nitatoa fungu la kumi, nitatoa fungu la kumi, lakini hujaelewa kwamba kazi ya fungu la kumi Mungu amesema kwenye Malaki 3:10-11, anasema leteni zaka kamili ghalani, kiwemo chakula cha kutosha nyumbani mwangu, mnijaribu kwa njia muone kama sitawafungulia madirisha mbinguni, niwajazie, niwamwagie baraka hata mkose mahali pa kuweka. Mstari wa 11 anasema nami nitamkemea alaye wala hataharibu, Wala mzabibu wa mashamba yako hautafika mwisho kabla ya majira. Kazi ya kukemea, kuzuia hasara ni kazi ya Mungu, wala sio ya kwako. Huwezi. Lakini yuko Mungu ambaye ndiye mwenye kuzuia hasara, na yeye ndiye anasema leta zaka madhabahuni. Utakapoweka madhabahuni, mimi Mungu nitaitetea kazi yako, wala hasara haitatajwa kwako. Lakini fungu la kumi ni la kwako, yani mwenyewe kuhani. Malimbuko ni ya kwako we mwenyewe kuhani. Alafu baadaye unalalamika, yani nafanya kazi, kila ninapojitahidi wanakuja wa chini kabisa wanajenga, mimi sijengi. Wanakuja wenye vyeo vya chini kabisa wanajenga. Kujenga sio swala la fedha, ni swala la ufahamu. Lazima ufunguke, lazima Mungu akupe akili. Ukipata hiyo neema ndio utafanikiwa na kuinuliwa. Kila siku nakwambia, hautajenga kwa sababu una hela, utajenga kwa sababu una ufahamu, una akili. Kufanikiwa sio zao la kuwa na pesa nyingi. Wako wenye pesa nyingi wanalia na kuhangaika, lakini kufanikiwa lazima Mungu aweke kitu ndani yako, na hawezi kuweka hicho kitu kama hujajitegemeza mikononi mwake. Umenielewa? Nipungie mkono namna hii. Yakobo akasimika madhabahu, akaamuru kutoka zile madhabahu, na kutoka zile madhabahu akapokea mshahara wa kutosha. Baada ya kuwa amefanikiwa, anasema akawasikia watoto wa mjomba wanasemezana kwamba Yakobo ametajirika, amechukua mali zote za baba yetu. Wakaanza kunungunika, wakaanza kusemezana vibaya. Yakobo alipomtazama mjomba akagundua mjomba amekasirika, hayuko kama ilivyokuwa mara ya kwanza. Mjomba amepata shida. Kwa sababu shida ni kitu gani? Kwa nini Yakobo amefanikiwa? Walikubaliana mshahara wenyewe, lakini mjomba pamoja na kuonyesha na kujiinua na kujivuna, lakini alikuwa anafurahia Yakobo abaki kama alivyokuwa. Mungu alipogeuza nyakati, utajiri ukaenda kwa Yakobo, mjomba akakasirika, watoto wakasirika, wakakaa kikao, wakanungunika, akili ya Yakobo ikafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwenye hilo eneo nitalikazia sana kesho. Na watu wengine mpaka wana miaka 35 wako kwa baba zao, alafu kuna mambo yakibadilika kule nyumbani wanaanza kunungunika na kulalamika. Yaani huyu ni baba yangu kabisa, ni ndugu zangu, lakini ananifukuza, hataki niendelee kukaa nyumbani. Sasa miaka 30, 35 kwa baba yako unataka nini? Miaka 30, 35 uko kwa dada yako unataka nini? Miaka 30, 35 uko kwa shemeji unataka nini? Sasa msinichukie, ndio ukweli wenyewe. Yaani miaka 30, 35 uko kwa shemeji, halafu shemeji siku moja akikasirika unaanza kuchukia. Shemeji amenichukia, amenikasirikia, lakini miaka 35 uko kwa shemeji yako unataka nini? Kama umenielewa nipungie mkono namna hii. Miaka 35 unagombana na wazazi wako tu, uko pale nyumbani. Yaani baba anaingia bafuni anatoka, na wewe unaingia mle na taulo lako. Baba amevaa taulo na wewe umevaa taulo, uko humo ndani. Mama anaandaa chakula kwa ajili ya baba, na wewe uko pale na mandevu yako kwa baba. Miaka 35. Hilo tutazungumza vizuri kesho. Lakini mabadiliko ya wayo huwa yana sababu, hayaji kwa bahati mbaya. Ndio maana yangu hapo, mabadiliko ya wayo yana sababu. Yakobo akaona watoto wanamsengenya, anasikia, akageuka kwa mjomba amekasirika, akajiongeza. Huu ni wakati wa kuondoka, wala hakuaga, akatoka mbio. Na ndo anatoka mbio, na hawa wengine akina Raheli wakaiba na uchawi wa baba, maana hakuwepo nyumbani, wakaondoka nao, wakaongozana na Yakobo. Lakini Mungu aliye hai alimtazama Yakobo kwa sababu ni chombo chake, na kwa sababu alimtumainia, akamtetea kwenye maisha yake yote, akamfanya kuwa ngao na mlango wa baraka zake. Na mimi katika neno hilo ndio ninasema, Yakobo alipoiona hasara, akainuka Yakobo, akasogea naye akasema, na sasa nitajenga madhabahu ya Mungu wangu, na kutoka huko ndiko nitaziagiza baraka za Mungu ziambatane pamoja nami. Mungu akazungumza na maisha ya Yakobo, akauzuilia uchawi wa Labani, akazuilia madhabahu za Labani, lakini Mungu akambariki Yakobo. Nami nasema jioni ya leo kwa ajili yako. Ninafahamu kama nilivyoanza kusema, mko wengi ambao mateso na shida zenu sio bahati mbaya. Kuna mahali fulani mlipopita kwa mjomba, inawezekana kwenye ofisi mlizofanyia kazi mliacha.
Nasema hata kwako leo hazitaweza kukuzuilia katika jina la Yesu. Hizo madhabahu za wachawi, hizo madhabahu za waganga hazitakuzuilia katika jina la Yesu. Lakini acha neema ya Mungu aliye hai iambatane pamoja nao. Upokee hiyo nguvu, upokee hicho kibali, upokee kufanikiwa. Inasema ukainuliwe kwako na kwa uzao wako katika jina la Yesu. Simama mbele za Mungu. Swala la kufanikiwa ninarudi tena. Na ndio maana zile ndoto unazoota haoti mtu mwingine akakusimulia, lakini unaota wewe na unakumbushwa katika mambo unayoyajua. Unayoota ni wewe, lakini unakumbushwa katika mambo unayoyajua. Na ingine anauliza mchungaji, naomba, najitahidi, lakini kila nikiota niko kijijini, kila nikiota niko kwenye njia panda mahali fulani. Mtumishi mmoja akaniambia wakati kabla hajaingia kwenye utumishi alikuwa ameamua akafungua duka. Alipata pesa zake kiasi fulani akafungua duka, na alipofungua lile duka la kwanza likafa. Na ni mtu alikuwa ameokoka tu, na baadaye anasema akachukua sadaka akafungua duka la pili, akaenda akatoa na sadaka. Muda mfupi duka likafa. Nasema akaamua kuingia kwenye maombi ya mfungo, akimuuliza Mungu kuna shida gani? Maana kama kuomba nimeomba, kama sadaka nimetoa, kwa nini bado duka langu limekufa? Nasema akiwa amelala usiku akaoteshwa kwamba tatizo liko nyumbani kwenu. Akaletewa mjumbe anayempa taarifa ya kwamba shida iko kwenye mito ya kijijini kwenu, shida iko kwenye barabara za kijijini kwenu. Siku ya kwanza akajiuliza shida nini? Maana mito ipo ndio, lakini shida ni nini? Akang'ang'ana na Mungu, nifungulie zaidi. Akaja akaoteshwa ya kwamba kule kijijini kwao huko zamani nyuma, chief, ule ukoo wa machifu ndio walikuwa wamiliki wa mito. Yaani ardhi yenye rutuba ilikuwa ya chifu. Na kwa sababu hiyo wengine wote waliokuwa wanatumika walitumika kwa faida ya chifu. Yani hata wakilima yale mashamba lazima wapeleke sehemu ya wanachovuna kwa mwenye mashamba. Na kwa lugha nyepesi, ile mito ilikabidhiwa, yani familia zinazoishi kufuatana ile mito ni familia za koo za zile machifu, lakini wale wengine wote wa kawaida walikuwa wanakaa milimani. Akaambiwa ni kwa mwendo huo huo waliokuwa na maduka pale kijijini ni ukoo huo, wale walikuwa na nguvu machifu. Hawa wengine walikuwa ni sada. Anasema kijiji chao kilikuwa kiendelei kabisa, lakini wanaofanikiwa ni watu wa ukoo fulani, ndio walikuwa na daladala za kubeba watu. Akawa anaambiwa kumbe hata zile barabara wanazopita mle kwenye njia panda waliojenga ni ukoo huo wa machifu. Nenda ukafanye biashara ufanyavyo, lakini lazima ule mtaji utarudisha kule. Nasema hata wasafiri kwenda wapi, anasema alikuwa akienda hata mpaka anagombana na mkewe, kila baada ya mwezi, wiki tatu amekumbuka nyumbani, anarudi nyumbani. Kumbe ni kwamba kitoka kila atakachochuma lazima akirudishe nyumbani. Anakwenda nyumbani na fedha, lakini atahakikisha kwa hizo siku chache atatumia pesa mpaka atakopa ndo anarudi mjini. Nasema mchungaji, nikaonyeshwa hiyo siri ya kwamba kumbe hata zile barabara za pale kijijini tunalipa kodi. Yaani kodi sio hii ya serikali, ni kodi kwenye ulimwengu wa roho. Kuna watu wanamiliki barabara. Kumbe hata ile mito kuna watu wanamiliki ile mito. Kwa hiyo inapotumika lazima kuna malipo wanalipa. Anasema hata twende wapi, ile roho ya nyumbani iko pale mpaka imezidi. Yaani inawezekana mwezi mmoja akarudi nyumbani mara tatu. Sasa mkoa gani naogopa kutaja, ni mbali kidogo. Akasema nilipojua hiyo siri na Mungu aliponionyesha, nilianza kwanza kutubu mbele za Mungu.
Anasema nirudi mpaka kijijini kamuuliza mama historia. Mama kanambia ni kweli, akampa historia ndefu ya eneo lao. Anasema ndipo akawakusanya wenzake ambao alijua wana neema ya kumjua Mungu. Wakafunga kwa muda, wakapiga kelele mbele za Mungu, wakaenda wakaomba toba kwa ajili ya ardhi ya nyumbani kwao. Wakakanyaga mipaka ile, wakaomba kufunguliwa, wakaomba toba. Anasema baada ya pale ndio akaanza kushangaa kwamba maeneo ya nyumbani kwao hata waliokuwa masikini ambao hawafikiriki wameanza kujenga nyumba za matofali. Akashangaa kwamba hata yeye sasa kurudi nyumbani, alikuwa anarudi nyumbani kwa utaratibu. Maana akamwambia mchungaji, nikipata 60,000 kwa kwenye majukumu yangu, na wakati mwingine naweza nikatokea huko kwa kuelekea kijijini. Napiga namwambia tu mke wangu, naagiza mwambie nimekwenda kuwasalimia wazazi. Yaani katokea mjini kwenda kusalimia wazazi mkoani, sio hapa Dar es Salaam. Anasema tangu hapo mchungaji, ndio nilipoanza na mimi nikajenga na kibanda changu pale kijijini, lakini wakati wote sikuwahi kufanikiwa. Lakini nini kichwa kinamsumbua? Ardhi ni ya nyumbani kwao, kila kitu ni cha nyumbani kwao, lakini kumbe katika ulimwengu wa roho wakati huo ziko madhabahu ambazo ziliwamilikisha zikawaingiza kwenye mikataba. Wako wengine ni wakupokea faida, wako wengine ni wakulipa kodi kwa ajili ya matumizi ya barabara na mito ya kijijini kwao kwenye ulimwengu wa roho. Lakini kwa wakati wake Mungu akawapa neema ya kuchua, wakatafuta toba kwa habari ya ardhi ya nyumbani kwao, na sasa nakwambia ardhi ile imeanza kufanikiwa. Watoto hata wale waliofikiri wa masikini hata sasa wanajenga na wananunua magari na wanakaa kwa raha, kwa sababu ardhi imeachiliwa. Ninapolisema neno hili natamka na wewe. Wako watu aina ya maisha unayoyaishi sio kwa sababu unapaswa kuwa jinsi ulivyo, lakini kuna mahali kuna shida. Yakobo akakimbilia madhabahuni pa Bwana, akaijenga madhabahu ya Mungu. Mungu akashuka akamuondolea hasara kwenye maisha yake. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, ninaunyenyekeza moyo madhabahuni pangu. Maisha yangu yamepita kwenye hasara, kuzimu imekuwa na uhalali juu ya maisha yangu na uzao wangu.
Pita kwenye hasara, umekuwa na uhai juu ya maisha na uzao wangu.
Yesu, ninajikung'uta uovu na dhambi ninakomilikiwa kwenye madhabahu za adui, madhabahu za wachawi.
Yesu, najikunguta uovu na dhambi napomilikiwa madhabahu za adui, madhabahu za Yesu, damu yako ya rehema ikanirehemu, ikanitakasa.
Yesu, damu yako ya rehema ikanirehemu, ikanitakase. Miguu yangu nimekanyaga mahali ambapo Mungu ulinipa kupaishi, na kwenye hayo malango kulijengwa uchawi, kulijengwa ushirikina, na kwa sababu ya uchawi wao maisha yangu yaliharibiwa.
Miguu yangu imekanyaga mahali kwenye hayo maisha
Yesu, nimetamkiwa maneno mabaya yakafunga maisha yangu, na kuzimu ilipata uhalali juu ya maisha yangu.
Yesu, mabaya.
Ninakuja kwako, ninatubu kwa ajili ya hiyo ardhi, kwa ajili ya malango. Damu yako Yesu, damu ya rehema ikanitakase.
Damu yako
Kila maneno iliyotamkiwa yakabeba maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu ya maneno, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila maneno niliyotamkiwa ninayakataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mapepo mlioshikilia agano la maneno, agano la maneno, ninyi mapepo, majini, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia maisha yangu, achia vipawa vyangu, achia maisha yangu, achia vipawa vyangu. Mapepo ninawakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu. Roho za mapepo, roho za laana, roho za matamko, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu. Ndio, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndio, kila matamko yaliyotamkwa juu ya watu hawa, Baba, naiachilia nguvu ya damu yako ya rehema.
Iachilia nguvu yako na itembee sasa. Inafuta hayo matamko waliotamkiwa kwenye hiyo ardhi, waliotamkiwa kwenye hayo malango, waliotamkiwa na walezi wao, waliotamkiwa na ndugu zao, waliotamkiwa na wazazi. Na iachilia damu yako ipite sasa. Ndio kila roho za kuzimu, kila roho za mapepo mlioshikilia hayo matamko ili kuikamata hiyo laana na vifungo, haya ni wakati wa kuachilia sasa. Na iachilia damu ya Yesu, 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 na iachilia damu ya Yesu. Mapepo sikia, toka, achia watu hawa. Ndio, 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 hautanyamaza. Haya, lipuka, toka. Ndio, hautanyamaza. Haya, achilia moto, achilia kwa moto, achilia kwa moto, achilia kwa moto, achilia kwa moto. Ndio, haya, haya, achilia, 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 achia na kuamuru, achia kwa moto, kwa damu ya Yesu, kwa moto, kwa damu ya Yesu. Ndio, haya, achia, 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 achia kwa moto, kwa damu ya Yesu. Inaamuru achia. Ndio, ni wakati wa kuachiliwa sasa. Haya, achilia, achilia kwa moto, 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 moto. Haya, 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 achilia. Ndio Roho Mtakatifu, ndio Roho Mtakatifu, ndio Roho Mtakatifu, ndio Roho Mtakatifu, ndio, ndio Roho Mtakatifu, ndio Roho Mtakatifu. Haya, ni wakati wa kuachilia, nafungua. Haya, achilia, achilia, achilia. Ndio Roho Mtakatifu, pita hayo matamko, hayo matamko ya vifungo. Ndio Roho Mtakatifu, ndio Roho Mtakatifu, kwa moto, moto, kwa damu ya Yesu. Naziangamiza hizo nguvu za adui. Hayo matamko ninayavunja kwa moto, kwa damu ya Yesu. Hayo matamko, hayo matamko, hayo matamko, ndio nafuta, nafuta, nafuta roho ya laana na vifungo. Ndio hayo matamko, ni wakati wa kuachilia. Toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, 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 toka. Haya, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ndio, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ndio. Kila matamko, ninyi maroho ya kuzimu mnaoshikilia hayo matamko, mnaoshikilia hayo matamko haya, achilia. Haya, haya, achia, toka, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, toka, achia, toka, toka, achia, ndio. Haya, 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 achilia, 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 achilia. Inawaamuru achilia, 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 ndio. Kila matamko aliyotamkiwa, ninyi maroho mliotumwa kwenye hiyo ardhi, mlioshikilia uharibifu wao, mlioshikamata ndoa zao, mkakamata uharibifu, na iachilia damu Yesu. Haya, ni wakati wa kufungua mapepo, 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 roho za kuzimu. Haya, achilia, haya, achilia, haya, achilia, ndio, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, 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 kwa jina la Yesu, ndio. Ninakuamuru wewe nchi, nakuamuru wewe nchi, kila mahali ulipokamata watu hawa, hayo matamko ninakuamuru kwa damu Yesu, nakuamuru kwa damu Yesu, nakuamuru kwa damu Yesu. Ndio, ni wakati wa kuachiliwa watoto wa Mungu. Haya, achilia nafsi zao, achilia nafsi zao, mapepo, maroho ya kuzimu, ndio inautuma huo moto. Haya, achia wa watu, achia wa watu, achia, achia wewe kuzimu, toka, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia, ndio, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, roho za magonjwa, roho za magonjwa, kila kilichotumwa juu yao ninaamuru kwa mamlaka Mungu aliye hai. Haya, hakuna magonjwa juu yao tena. Kila roho zotumwa katikati ya watu hawa, hizo roho za mauti na kuzimu, ninaiachilia nguvu ya Mungu na itembee, naiachilia nguvu ya Mungu juu ya watu hawa. Baba, navunja kila kongo la utumwa, ndio, kila mahali adui alipoiba. Haya, achilia hayo matamko juu ya mauti, ya kwamba hawatafanikiwa, ya kwamba hawataolewa. Baba, navunja hayo matamko, ndio, kwa damu ya Yesu. Kila palipokamata uchumi, zilipokamata uzao, walipokamata watoto, ninaamuru kwa damu ya Yesu. Haya, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, ndio, kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako juu tena, inua hiyo mikono yako juu, inua hiyo mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, Bwana Yesu, kila tamko lililotamkwa juu yangu ninalikataa. Kila tamko lililotamkwa juu yangu ninalikataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila maneno niliyotamkiwa ninayakataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu endelea kuinua sauti yako, kataa hayo matamko yaliyotamkiwa, kataa hayo maagano yaliyotumwa kichawi, Hayo maneno uliyotamkiwa ndio kwako na kwa uzao wako, ninakataa hayo maneno Baba, ninafuta kila matamko waliotamkiwa kwenye uchumi kwamba watafanikiwa. Ninakataa hayo matamko kwenye ndoa zao, nakataa kwenye uchumi, nakataa hayo matamko yanayoiba mali zao, yanayoiba vipawa vyao. Hayo matamko nafuta kwa damu ya Yesu. Kila walichotamkiwa juu ya mauti, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, toka kuzimu, toka kuzimu, toka, achia, toka, achia, toka, ndio kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kila roho iliyokamata uhalali wao, kila iliyokamata maisha yao ninazikataa. Baba, naiachilia damu yako ya rehema, naiachilia damu yako ya rehema, naiachilia damu yako ya rehema. Ninawafungua watoto wako kila walipofungwa kwenye hiyo ardhi, kwenye hizo nyumba walikotamkiwa, wakakamatwa katika uchawi. Wako ambao mavazi yao yamebaki huko kwa waganga na huko kwa wachawi waliowatamkia wakapeleka nguo zao. Ninazikataa hizo nguo zilizo kwa waganga na wachawi. Ninautuma moto ninyi mapepo mlobeba agano kwa nguo zao, na hizo nguo zikalipuke moto kwenye madhabahu zao. Ndio ninawaachanisha watu hawa na nguvu ya madhabahu, kila mavazi yao yalikochukuliwa. Ninautuma moto, ninautuma moto, ninautuma moto, ninautuma moto. Ndio hayo mavazi yaliyonenewa, hayo mavazi yakafunga maisha yao, hayo mavazi, toka mapepo, toka mapepo, toka, acha hayo mavazi, ndio kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila kilichonenewa, mavazi yaliyonenewa kwa damu ya Yesu, ninautuma moto kwa damu ya Yesu. Ndio hayo mavazi, maagano ya mavazi ninayavua kwa moto, kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Mungu mtakatifu, Baba wa rehema, asante kwa sababu kila agano katikati ya watoto wako lisilo maana limevunjika. Nami nawainua hawa mikononi mwako tena sahi. Damu yako ya rehema na ikawe juu ya watu hao. Baba, endelea kuwatoa walioko shimoni, hao walioshikiliwa katika historia ya ardhi za kwao, hao waliokamatwa katika historia, wengine kwenye nyumba za waliowalea, wengine ni kwenye mashule walikosoma, wengine ni kwenye ardhi ya nyumbani kwao. Viko vitu vilifungwa na maisha yao yanapita kwenye taabu na shida. Baba, nawainua madhabahuni pako, uliyemkumbuka Yakobo ukamtendea wema wako, uwakumbuke hawa tena jioni ya leo. Ninawatoa kwenye mashimo, ninawatoa kwenye historia, kwenye ardhi za kwao, kwenye hiyo migomba, kila walikofungiwa, ninawatoa kwa damu ya Yesu Kristo. Endelea kuinua mikono yako, elekeza mikono yako kwenye maombi yaliyo kwenye boksi hili. Elekeza mikono yako kwenye maombi yaliyo kwenye boksi hili. Inua mikono yako, elekeza mikono yako kwenye maombi yaliyo kwenye boksi hili. Paza sauti yako mbele za Mungu, omba kwa ajili ya maombi haya. Mungu mtakatifu, Baba wa rehema, yatazame machozi ya watoto wako ambayo wameandika kama barua na wamekuletea madhabahuni pako. Watoto wako wanaopita kwenye magumu, wanaopita kwenye mahangaiko, lakini Baba tazama waende wapi? Maana kwako ndiko iko rehema na kwako yako majibu. Tunanyoosha mikono juu ya maandiko haya, tunanyoosha mikono juu ya maombi haya. Kila maagano yaliyoweka katika utumwa, damu yako rehema na ikavunje kila agano, kila manyuizo yaliyotamkwa juu yao, tunavunja hayo manyuizo. Kila roho za viambaza zilizowazuilia watu kufanikiwa, tunaziharibu na kuzivunja na kuteketeza. Tunatakasa nafsi za watoto wako, tunatakasa maisha yao, tunafungua kila njia zilizofungwa Baba, sawa na maombi yao, ukawajibu kama wakuombavyo, kwenye maduka yao, kwenye biashara zao, kwenye kazi za ofisi. Baba, tunatamka baraka zitokazo kwako, ukalibariki kusanyiko, ukawabariki watoto wako, neema yako ikawe juu yao. Tunavunja kila maagano yaliyoaganwa juu yao, hayo maagano ya mafrimasoni, ya waganga na wachawi, tunavunja maagano, tunalitamka agano la damu ya Yesu, agano la ushindi na uzima, na likawe juu yao katika jina lako Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Mungu, tumekuomba hivi na kanisa tuseme amen. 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 Tutamtolea Mungu sadaka wakati waimbaji wanatuongoza kwa nyimbo. Karibu na umtolee Mungu sadaka yako.
Tifu, tukurudishie nini kwa ukarimu uliotutendea? Tumeikabidhi mioyo madhabahuni pako, tumeikabidhi sadaka mbele ya kiti chako na mbele ya madhabahu yako. Pokea sadaka hii, pokea na mioyo ya watoto wako wanaokushukuru kwa ajili ya fadhili, kwa ajili ya wema uliowatendea. Na katikati ya sadaka inakabidhi na mahitaji ya mioyo yao. Baba, ukawatendee watu hawa. Endelea kuwatoa shimoni, ukavunja kila historia iliyokamata maisha yao. Kawakumbuke na kuwabariki. Katika jina lako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, Mungu nimeomba hivi. Amen. Pokeeni baraka za Mungu. Na Bwana Mungu awabariki na awalinde. Bwana awaangazie za uso wake na wafadhili. Na Bwana awainulie uso wake awape amani. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu nimewabarikia hivi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Wangapi wanasema Mungu ameendelea kunigusa kitofauti? Nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Leo ni Alhamis. Sasa hata zile bahasha hatujazitoa, niombe ziwafikie watu, kwa sababu neno hili lina maana kubwa, na ninatamani siku ya kesho. Niliwaambia nimetamani kujitoa sadaka kwa ajili yako ya siku tatu, lakini Mungu akikupa neema kesho uje na wewe ukiwa umefunga kama mimi. Mimi nahitimisha siku yangu ya tatu ya mfungo kesho, lakini naomba kwa ajili yako. Ninafahamu wako wengi ambao haki zao zimezuiliwa mahali fulani, na wakati mwingine macho yetu ya nyama hayaoni, hayajui. Kiona haya nalipuka, adui anajua alichokamata kwa ajili yao. Lakini sio peke yao, wako wengi. Yako matamko, ziko madhabahu, wako watu wanapata faida kwa sababu yako. Natamani kesho Mungu atusaidie. Natamani kesho, ikiwa ni Ijumaa, siku ambayo nahitimisha somo hili, Mungu akurejeshee haki yako. Ile haki uliyoitafuta kwa muda, natamani Mungu akurejeshee haki yako, ikarejee kwako upesi. Tutaidai kwa nguvu. Kesho tutakuwa na eneo kubwa tena la maombi. Naamini Mungu ataendelea kutenda kwa ajili ya wengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Zile bahasha zimefika. Bahasha nitakayokupa, jitahidi pata muda, nenda uketi nayo nyumbani, na hiyo bahasha moja ikukumbushe kesho tunakutana na maombi haya nimeyasema. Kuna watu wamebeba historia hapa, kuna vitu vilifanyika kule, na ndio maana picha ya kule kila wakati inarudi. Unajitahidi lakini uko mgombani, unajitahidi uko mahali fulani, kuna vitu ambavyo kuzimu ina uhalali juu yako na inaharibu vitu fulani kwa ajili yako. Lakini tumeanza leo kwa sehemu, natamani kesho takuwa na muda wa kutosha wa kusema na Mungu kwa ajili yako. Huyo adui ayaachilie maisha yako, kama Labani alishindwa kumzuia Yakobo, na mimi natamani hao wachawi, sijui ndio wakina shangazi au wakina nani waliokushikilia, kama Labani aliyaachia maisha ya Yakobo akabarikiwa, Mungu akutendee wewe majira haya na kuzidi kwa jina la Yesu. Hiyo hasara isiendelee kutajwa kwako, bali Mungu akakupe faida kwenye maisha yako. Kwa unapoichukua hiyo bahasha, pata muda wa kusema na Mungu kule nyumbani. Itenge sadaka yako, iweke hapo. Napoiweka kwa ajili yako, natamani kuomba kwa ajili ya watoto wako, itumie fursa hiyo kusema na Mungu kwa njia ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapoweka sadaka yako moja, ujue ni maombi hayo, lakini pili ni sadaka ambayo inaendelea kuratibisha uwezeshaji wa huduma zinazoendelea. Huduma ili ziwepo ni gharama. Kwa hiyo sadaka yako ina kazi hiyo kubwa.
Yesu asifiwe. Kwa ninaendelea kuwakaribisha, waambieni na wengine na ninyi mnaonisikiliza kwa YouTube. Kesho tutakuwa na upana wa maombi. Mungu akupe neema, haki yako iliyonyang'anywa ikazuiliwa kwa muda. Majira haya Mungu afanye kitu kwa ajili yako. Si Mungu Mwenyezi ambaye kwa neema yake umekuja nyumbani mwake, akubariki unapotoka, akulinde na kuhifadhi hata uzima wa milele. Amen. Enendeni kwa amani ya Bwana.
Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah.